Asante. Kwa jina anaitwa Anthony Selemani Kombwe, niko hapa kwa niaba ya msimamizi wa kituo Bwana Lucas Kubaja. Leo tarehe 22 niko na walimu wa timu zote mbili hapa mbele yangu. Nina mwalimu Shabani Mtupa pamoja na Mussa Mbisa, wako tayari kuelezea maandalizi ya mchezo namba 75 raundi ya 10, mchezo kati ya Tanzania Prisons na Coastal Union. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mwalimu ili aelezee maandalizi amejipangeje. Mwalimu, karibu ujitambulishe.
Asante. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Coastal Union leo asubuhi, na wachezaji wetu wengi wako katika hali nzuri, ingawa kuna baadhi ya wachezaji inawezekana tukawakosa katika mchezo wa kesho, lakini kikubwa tumefanya maandalizi mazuri na tunaamini kabisa kwamba tumepata muda mzuri katika kipindi hichi cha mapumziko ya ligi. Kwa niseme tu kwamba tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, tukiamini kabisa kwamba timu ambayo tunaenda kukutana nao ni timu nzuri. Ukiangalia Coastal Union ni timu nzuri na mara nyingi huwa tukutana nao kumekuwa na ushindani wa hali ya juu. Ukiangalia wana wachezaji wengi wa experience, lakini kuna vijana wengi ambao wanachipukia kwenye timu yao. Kwa hiyo kwa ujumla unaweza kusema ni timu nzuri. Kwa upande wetu kama nilivyosema, tumejiandaa vizuri, kila kitu kimeenda vizuri katika uwanja wa mazoezi. Tunaamini tumepata muda mzuri, kwa hiyo nafikiri mechi ya kesho itakuwa mechi nzuri na aliyejiandaa vizuri atapata matokeo mazuri. Kuelekea katika mchezo wa kesho, wachezaji ambao tuna asilimia kubwa kwamba hatutawapata, maana yake ni Jeremia Juma ana shida ya injury kidogo, lakini kapteni wetu mkuu Jumanne Elfadhili naye hatutakuwa naye sehemu ya kikosi katika mchezo wa kesho, naye ana shida. Lakini kuna Ibrahim Abraham ambao naye ni muda mrefu ana matatizo ana maumivu, ndio amerudi sasa kwenye uwanja wa mazoezi taratibu taratibu, na hatutampata katika mchezo wa kesho. Lakini niseme tu kwamba maandalizi mengi katika mchezo wa kesho, nafikiri mwalimu aliyopita tumefanya naye vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba katika mchezo wa kesho vijana watajitoa, watajituma kuhakikisha kwamba wanaipatia timu yao matokeo mazuri. Kila mtu anajua kabisa kwamba hatujafanya vizuri, maanake tuko chini kwenye msimamo wa ligi, na ukiangalia katika mchezo wa kesho ndugu zetu Coastal Union nao wana pointi 7 na sisi tuna pointi 7. Kwa hiyo kila mtu na imani kabisa atajibidisha kuona kwamba anatafuta alama 3 na mwisho wa siku zimpeleke sehemu ambayo anastahili.
Walimu wameona michezo yote iliyopita, michezo minne, na tushafanyia masahihisho makosa yote tunayofanya kuruhusu magoli, kutanguliwa na kuja kusawazisha. Naamini mechi ya kesho itakuwa ni mechi nzuri sana kwa sababu tumejifunza mifumo mingi kutokana na timu tunayoenda kucheza nayo. Ni timu nzuri, ni timu ambayo inapambana ikiwa nyumbani, inapambana ikiwa ugenini. Kwa hiyo naamini kesho kutakuwa na mchezo mzuri, lakini kutokana na swala kuhusu magoli tushalifanyia kazi na sidhani kama mechi ya kesho itajitokeza. Ni hali ya upepo tu inatokea, ni hali ya upepo, lakini naamini mchezo wa kesho tutapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunapata pointi 3, kwa sababu pointi za kesho tukizipata itatusogeza vizuri katika msimamo. Japo tunaamini ni mchezo mgumu kutokana na wenzetu tumefungana point, nao watakuja kwa kasi kutaka pointi 3, tutakuwa na mchezo mmoja mzuri sana. Tutegemee mazuri kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, Coast ni timu nzuri. Coast ni timu ambayo inabadilika kutokana na timu inayocheza. Wanaweza kuingia na mfumo huu akiwa wanaingia, lakini kutokana na timu inayocheza wakabadilika mfumo humo ndani, lakini naamini kesho tutafanya vizuri na tutapata alama. Mashabiki zetu tunaomba waje kwa wingi, wasikate tamaa kuangalia matokeo ya nyuma yaliyopita, kwa sababu ni upepo tu uliopita, lakini mechi ya kesho tunahakikishia tutapata alama.
Kwanza nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupea fursa hii kuwa hapa Mbeya. Tuliweza kusafiri vizuri na team, at least maandalizi yamekuwa mazuri ahead ya mechi yetu kesho na Tanzania Prisons. First of all nataka kushukuru nimepokelewa vizuri katika management yetu, katika administration, katika technical na vile vile wachezaji. So tumekuwa na baada ya game yetu na Yanga pale kiwanja chetu Tanga, tuliweza kuangalia jinsi ambavyo muundo wetu wa mpira vile tulikuwa tunacheza against Yanga. So katika hii international break imeweza katupea kama sisi kama team kuweza kujiandaa Katika ile mechi letu na Prisons. So of course mimi kama coach kuna zile mbinu ambazo nazileta katika team. Nimefanya kazi na vijana, at least tunafundishana wote, kwa sababu tunajaribu kuleta yule muundo ambao tunafikiria kama Coastal Union inaweza kutusaidia zaidi kuweza kuimprove matokeo zetu, kwa sababu ukiangalia mpaka wakati huu tumecheza mechi 9 na of course kwa wakati hii kwa jadwali tuko katika namba 13. Of course si matarajio ya club vile vile kwa football kuna zile performance ambazo zenye kila club inahitaji kuwa nao. For example, kila team inaenda kutafuta ushindi katika mechi ya kesho. So of course kuna ushindi, kuna kudraw na kupoteza mechi. Lakini kitu cha maana zaidi ambayo tumekuwa tukijifundisha pale ni mbinu gani ambazo zitatusaidia sisi kama Coastal Union tufanye vizuri kwa mechi ambazo tunaenda kuface, ambayo tukianzia na Tanzania Prisons kesho. So jambo ambalo nimefanya katika window la break ni wachezaji kuelewa mitindo ya kuzuia, mitindo ya ushambuliaji. So mimi kama coach wakati hii ningependa kwa mechi ya kesho ndio tuone ile balance katika kazi ambayo tumefanya, na nafikiria wachezaji wako kwa uwezo mzuri wa kuonyesha hiyo kesho. So in terms of quality, in terms of vile tunataka way of play, hizo ndio kitu ambalo ningependa zaidi onekane kesho. So kwa wakati huu mimi kama coach sina wasiwasi kwa sababu kikosi chote vijana wote wako tayari kuweza kucheza. So in fact wamenipea wakati mgumu sana ambao kuweza kutoa ile lineup ambayo itaanza kesho. So imenionyesha at least wako na good motivation na good feeling ya kuendelea mbele. So tutamiss tu kijana mmoja ambaye anaitwa Bakari, anaenda na timu la taifa, timu letu la taifa la vijana wasiozidi miaka 18 pale CECAFA, Kakamega na Kisumu. So anaitwa Bakari, tunajivunia kwa sababu ni kijana mchanga na alionyesha uwezo wake katika mechi yetu na Yanga. So tunamtakia mema, na of course tuko na Feli Mulumba ana recover from the injury. So tunafurahia kama technical that wachezaji wetu wako fit kuweza kuchaguliwa katika mechi ya kesho.
Kwa majina naitwa Jackson Shiga, ni team captain wa Coastal Union. Kwanza tuna imani kubwa sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika katika mkoa wa Mbeya tukiwa salama. Safari ilikuwa ni ndefu, lakini kwa mapenzi yake yeye ameweza kutufikisha mahali hapa salama. Hakuna kitu kikubwa sana ambacho tumekuwa tukikizungumza tukiwa kambini zaidi ya kusema kwamba this is our final game, kwa sababu tumetoka katika kiwanja cha nyumbani, tumecheza mechi dhidi ya Yanga, hatukuweza kupata matokeo mazuri, bahati haikuwa kwetu. Of course mechi ilikuwa upande wetu, lakini bahati haikuwa kwetu, hatukuweza kupata matokeo. Hivyo basi tumekuja katika mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prisons katika mkoa wa Mbeya. Tuna imani kwamba it will be a good start, kwamba tunashukuru kwanza tumempata kaka yetu, baba yetu mpya. Hivyo basi tunahitaji kumkaribisha kwa furaha na kwa matokeo yaliyo mazuri. Katika swala la hali ya hewa, na imani mwalimu wetu alifocus zaidi kwenye swala hili. Kuna kipindi ambapo mkoa wetu wa Tanga kulikuwa kuna jua na pia kulikuwa kuna mvua, hivyo tulitrain kwenye hali zote. Kwenye jua tulitrain, lakini kwenye mvua tulitrain zaidi. Tuliamini kwamba tukija katika mkoa wa Mbeya, tuliamini kwamba kutakuwa kuna baridi na mvua, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekuja tumekuta hali iko normal. Kwa tutakuwa able kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa nacho, lakini zaidi yale mwalimu wetu aliyokuwa ameturekebisha na kutusahisha katika mchezo uliopita na yale mapya ambayo ametupatia yeye. Kwa hiyo tuna imani tuta apply na tutampatia zawadi iliyo njema. Ligi sio nyepesi na ligi sio ngumu, ila inategemea tu na maandalizi ya timu zenyewe. So tuna imani Prison wamejiandaa na timu zingine pia zimejiandaa. Hivyo basi sisi kama Coastal Union tunajiandaa na michezo yetu ambayo iko mbele yetu. Hivyo hatuwezi kusema kwamba tunaenda kucheza mchezo mwepesi. So tunamshukuru kwamba Mwenyezi Mungu amewahi kutuletea mwalimu ambaye ana focus na focus yake kubwa ni kwamba anataka timu twende tukacheze Continental. So na sisi tumelipokea, na sisi kama wachezaji tuna imani na tunamwahidi mwalimu kwamba tutalitekeleza hilo. Ahadi yetu kubwa kwa Wanatanga ni kwamba tunayo bahati kwamba hawajafika kwa wingi, lakini tuna some of the supporters ambao wameweza kufika. Kwa sio kwamba sisi tunahisi kwamba ni wageni, lakini tunahisi tuko nyumbani. Tunaamini kwamba wana Coastal Union popote tunapokwenda wapo na sisi na wana imani na sisi.
Hivyo basi na sisi hatuwezi kuikatisha imani yao kwetu, tutapambana na tutawapelekea zawadi ya ushindi nyumbani.